Historia imejikita katika mambo mbalimbali na wataalamu wengi wanatamani kutambua au kuelezea mambo ambayo yalijikita au mambo ambayo yalitokea katika historia. Je, leo hii ni kitu gani ambacho nimekuletea wewe kama mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Bongo Online Media? Leo hii nimekuletea historia ya movie ambazo zilitumia gharama kubwa, lakini mpaka leo hii hazijaweza kukamilika, yani hazina mwisho uliokamilika licha ya kutumia gharama kubwa na kutumia mastaa mbalimbali ambao wana gharama katika uandaji wake. Nikianza na movie namba 1 ambayo inakwenda kwa jina la Alien. Alien ilianzishwa, wazo lilitolewa mwaka 1979, lakini kuanzishwa moja kwa moja kwa ukamilisho pia ilianza mwaka 1986 na kukamilika moja kwa moja kwa movie hii ilikamilika mwaka 1997 ambapo ilikuwa ni karne ya 20. Lakini Alien ilikuja kujulikana miaka ya 2000 mpaka miaka 2007. Hiyo ndiyo miaka ambayo Alien ilichukua nafasi kubwa, lakini moja kwa moja mpaka leo hii ukamilisho wa movie hii licha ya kutumia gharama kubwa, ilitumia gharama ya pound bilioni 100, lakini mpaka leo hii haijakamilika. Tukianza na namba 2 inaitwa The Amazing Spider-Man. The Amazing Spider-Man ni series ambayo ilianzishwa au wazo lilianzishwa na mtu anayekwenda kwa jina la Andrew Garfield, ambapo introduction ilianza Tom Holland. Tom Holland, yani hapo ndipo moja kwa moja ukamilisho wa movie hii ulipoanza. Lakini je, ni kitu gani ambacho moja kwa moja kiliendelea baada ya kukamilika kwa movie hii? Mpaka leo hii tunasema The Amazing Spider-Man ukamilisho wake haujajulikana. Na hii ni baada ya kutoka Spider-Man za aina tofauti, lakini mwisho haukujulikana moja kwa moja, yani tuliishia njiani au movie ambayo iliishia njiani. Movie nyingine inakwenda kwa jina la Independence Day. Independence Day ambapo ilianza, wazo lilitolewa mwaka 1990, lakini kuanza moja kwa moja kwa movie hii kuigizwa ilianza mwaka 1996. Wazo halikufanikiwa mpaka miaka 20, yani ikimaanisha kuanzia mwaka 1996 moja kwa moja mpaka 2016 ndipo Independence Day ilikamilika. Lakini mpaka leo hii mwisho wa movie hii licha ya kutumia gharama kubwa haijatimiza au haijafika mwisho wake au haijatimiza mwisho unaeleweka. Kwa hiyo mwaka 2016 ndipo ilitolewa hii movie au series ya Independence Day. Je, movie nyingine ni ipi? Hellboy. Hellboy ni movie ambayo ilitumia gharama kubwa sana, ambapo director Guillermo del Toro na Ron Perlman au ndio waliotumika au waliotoa wazo la kuanzisha kwa movie hii. Movie hii ilianzishwa mwaka 2019 na moja kwa moja ilianza kuchukuliwa hatua mwaka 2019 hiyo hiyo na kukamilika mwaka 2021, lakini mpaka leo hii mwisho wa movie hiyo haujajulikana. Movie nyingine inaitwa Fantastic Four. Fantastic Four au naweza nikasema Fantastic Four. Hii ni movie ambayo iliigizwa au ilitengenezwa mwaka 2005, lakini rasmi iliwekwa mwaka 2015 na director Dr. Strange au ndio waliohusika katika kuiandaa movie hii. Lakini movie nyingine inaitwa Teenage Mutant Ninja Turtles. Hii ni movie ambayo watu wengi wanaifahamu na ilianzishwa maeneo ya Megan Fox Aprili 2014 na ilitumia gharama kubwa, yani nikisema gharama kubwa namaanisha ilitumia half million dollar, yani ikimaanisha dola milioni 500 kukamilika, na ilikamilika mwaka 2016. Movie nyingine inaenda na kwa jina la Journey to the Center of the Earth. Ilichezwa na mastaa wafuatao katika kisiwa cha Mysterious Island. Ilianza na John Hutton na Brendan Fraser, Dwayne Johnson, Vanessa na wengine wengi mastaa waliotumika au walioigiza movie hii mpaka kukamilika kwake.
Lakini Dwayne Johnson alikuwa ni wa kwanza kushiriki mwaka 2018 mpaka kukamilika kwa movie hiyo. Lakini movie nyingine inaitwa Divergence, ambapo mtu ambaye alihusika anaitwa Harry Scholar alihusika mpaka kuikamilisha movie hii, lakini pia moja kwa moja ilitumia gharama kubwa, ilitumia gharama ya bilioni 1.2.
Movie nyingine The Chronicles of Narnia, ambapo wazo lilitolewa mwaka 2008 lakini kukamilika kwake ilikamilika mwaka 2010, na kampuni iliyohusika kuikamilisha movie hii ni kampuni ya Narnia Production, ambapo moja kwa moja ilitumia bilioni 1.2 kukamilisha kwa series hii ambayo leo hii nimekuletea. Lakini licha ya kukamilika kwa movie hii hatukuonyeshwa mwisho wake uliishia wapi au haikukamilisha mwisho wa tamthilia hii. Na nyingine au series nyingine inaitwa Percy Jackson. Hii ni ilitumia dola milioni 223 kukamilika kwake, lakini moja kwa moja ilianzishwa, wazo lilitolewa mwaka 2013 na mwaka 2014 kuanza kutolewa moja kwa moja, lakini mwisho au chanzo hakikuisha moja kwa moja na iliishia njiani. Lakini director ambaye alihusika licha ya kutumia gharama nyingi anaitwa director Hal Jackson, ambapo alitumia gharama zote hizo lakini haikukamilika. Lakini ni maeneo ya Paris Mosh huko London au London ni sehemu ambayo ilihusika. Lakini je, ni vitu gani ambavyo vinaendelea katika dunia hii ya sasa? Nakusihi usisahau kusubscribe pia kushare ili kuendelea kupata update nzuri kama hizi. Niseme asante na nitakuletea vipindi vizuri na vyenye ubora mkubwa zaidi ya hapa. Hii leo nimetumia ubora wa kawaida, lakini nitaendelea kutengeneza vipindi vizuri. Naomba wewe uwe shabiki yangu kubonyeza alama ya subscribe na nitakuletea vipindi vizuri zaidi siku zote. Asanteni.